Shirika hili linafanya kazi kwa ukaribu sana na Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na taasisi zake, lakini pia linafanya kazi na mahakama, na taasisi ambazo inafanya kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ni Jeshi la Magereza, Jeshi la Polisi, na hususani likijikita kwa wafungwa ambao wako gerezani na mahabusu. Nimefarijika kusikia kwa matarajio ya taasisi hii ambayo ni pamoja na kutoa msaada wa kisheria kwa wasio na uwezo, kuboresha miundombinu, muonekano na mandhari ya magereza, kutoa mafunzo kwa wadau wa mfumo wa magereza, kusaidia na kuboresha hali za maisha ya wafungwa na mahabusu waliomo katika magereza yetu, kutetea haki za wanawake, kuchochea na kuimarisha ustawi wa wazee, kuboresha mazingira ya kiafya katika magereza na kutoa kipaumbele kwa makundi maalum yenye uhitaji. Katika kipindi tulichonacho sasa, bado uitikio wa kusaidia waliokinzana na sheria ni mdogo. Hivyo nimefarijika kusikia shirika la Utu Kwanza linayo mikakati ya kutoa elimu ya uhamasishaji kwa wananchi na wadau wa haki jinai kupitia makongamano, washa, mikutano ya hadhara na majukwaa mbalimbali ambayo wakufunzi, viongozi na wataalamu wa kada mbalimbali watatumia kuwafunda, kuwanoa na kuandaa wanajamii kuboresha mfumo mzima wa magereza. Nimefahamishwa kuwa maandalizi ya mbio hizi zimepewa jina la Utu Kwanza, inalenga kuimarisha afya za washiriki, lakini pia mbio hizi zinalenga pamoja na wadau kufanya changizo la kupata fedha za kutekeleza mikakati ya shirika ambayo imetajwa. Natoa wito kwa wadau wote wa haki jinai, mashirika na taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali kuona umuhimu wa kuunga jambo hili kwa hali na mali ili kufanikisha malengo ya taasisi hii. Malengo ya taasisi hii yakifanikiwa yatachangia kwa sehemu kubwa kuboresha mazingira ya magereza yetu, hali za wafungwa na mahabusu na familia zao. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mara zote imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono na kushirikiana na kwa ukaribu na mashirika na taasisi zenye malengo ya kudumisha usalama na amani kwa wananchi wote. Kwa kulitambua jambo hili na kwa kutambua jitihada zinazofanywa na shirika la Utu Kwanza, Wizara ya Mambo ya Ndani itachangia kwa sehemu yake kiasi cha fedha ambazo taasisi ya Utu Kwanza itatumia katika kutekeleza majukumu yake. Tutakabidhi mchango wetu kama wizara kwa mwenyekiti wa taasisi hii ya Utu Kwanza. Ndugu washiriki wa mbio za Utu Kwanza, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba niseme kwamba wahalifu wote wanaopelekwa magerezani, tukiacha wachache ambao wanatumikia aina fulani ya vifungo, ipo siku watarudi kwenye jamii zetu. Wahalifu hawa wanapoachiwa kutoka magerezani wanakumbana na changamoto nyingi, zikiwemo baadhi kukosa makazi, kukosa shughuli za kufanya ili wajipatie kipato kwa njia ya halali, kukosa mitaji na vitendea kazi, pamoja kwamba wamepewa utaalamu mbalimbali wakiwa magerezani. Wengine wanakuwa na changamoto za kukataliwa na jamii zao kutokana na tabia za uhalifu. Pia changamoto za kisaikolojia ni nyingi zinazowaandama wahalifu hawa. Hali kama hii isipodhibitiwa, huwafanya wahalifu hawa kutenda uhalifu mwingine na kurudi tena magerezani. Serikali kwa upande wake inayo mikakati ya kupunguza uhalifu wa kujirudia, lakini kunahitajika ushiriki wa taasisi na mashirika ya kijamii, mashirika ya kidini, mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii kwa ujumla kuunganisha nguvu zao pamoja na kuhudumia wahalifu.
Shehzada Wali ni mwenyekiti na mwanzilishi wa taasisi ya Utu Kwanza, na leo tumejumuika hapa kwa ajili ya Utu Kwanza Run ambayo ni imejumuisha watu ambao wamekuja kukimbia na kutembea kilomita 5, 10, 21, alafu kulikuwa na kilomita 60 kutoka Bagamoyo hadi Dar, na kulikuwa na watu wanaendesha baiskeli ambao wameenda Bagamoyo na wamerudi Dar kilomita 120. Sisi tumeandaa mbio hizi za Utu Kwanza kwa ajili ya kuchangia dawati la kutoa misaada ya kisheria ambayo tulianzisha mwaka uliopita. Mwaka uliopita ilikuwa ni msimu wa kwanza wa Utu Kwanza Run, na tuliamua kuweka mbio za kilomita 60 Ambayo ndio ilikuwa ni attraction kubwa ili kuweza kufanya watu wafahamu kwanza Utu Kwanza ni nini, lakini pia kuja kujumuika na kuichangia Utu Kwanza ili kuweza kusaidia dawati la kutoa misaada ya kisheria. Kwenye kutoa misaada ya kisheria dawati letu, kitu ambacho tunafanya ni tunatoa kama huduma ya mwanzo. Kwa hiyo tunamsaidia mshtakiwa ambaye anakamatwa polisi, analetwa mahakamani kwa mara ya kwanza, ambaye hana huduma za kuweza kupiga simu kwa ndugu na familia, kuweza kumelimisha kwamba kesi yake inahusika nini, lakini pia vile vile kumpatia misaada ya kuweza kumtafutia zile nyaraka za dhamana. Lakini kama hana mwanasheria, basi tunamtafutia mwanasheria angalau amsaidie kwenye kupata dhamana. Ile huduma ya kwanza angalau itamsaidia huyo mtu kuweza kukaa nje na kuto kukaa rumande. Na ndio tunaangalia kwamba kwa sababu sisi tuna focus sana kwenye ubora wa maisha ya mfungwa, mahabusu, familia yao na askari magereza. Na hadi leo, kwa mfano msimu uliopita hatukuweza kufikia malengo yetu kwa sababu hatukupata michango mikubwa, lakini angalau watu wamekuja kuifahamu Utu Kwanza na tukapata mtu ambaye amekuja kutudhamini, ametuletea ile gazebo ambayo tumeweka pale mahakama ya wilaya Kinondoni. Na mwaka huu angalau tulikuwa tuna target tupate angalau hata milioni 35, lakini kwenye michango tumeona tumepata angalau milioni 15 ambayo itatusukumiza kidogo. Lakini ningependa kutoa wito kwa Watanzania kuja kutuchangia. Najua kila mtu ameguswa kwa sehemu mbalimbali, aidha ndugu au yeye mwenyewe amewahi kukamatwa, kukaa rumande, kukaa mahabusu. Kwa hiyo ningeomba sana Watanzania tuwasaidie hawa watu ambao hawana uwezo, hawajui sheria, hawana elimu ya sheria, na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kuto kupata elimu au msaada au kwa mtu kutokea kumsaidia, anaenda kukaa rumande na baadaye inakuja kuathiri maisha yake na maisha ya familia yake. Sisi baada ya kuona kwamba mwaka uliopita hatukupata michango ambayo tunatarajia, mwaka huu ametokezea mdhamini ambaye amekuja kutuchangia gazebo. Kwa hiyo tumeanzisha hivyo hivyo mdogo mdogo, na hadi sasa hivi tumeshawasaidia kuanzia mwezi wa 5, tumewasaidia watu sio chini ya 300. Lakini changamoto kubwa ambayo tumekuja kuipata huko mahakamani ni kwa bahati mbaya polisi na magereza wamekataa kutoa ruhusa ya sisi kuweza kuingia ndani, kuweza kuongea na mshtakiwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuweza kuongea na mahakama, lakini pia leo mgeni rasmi wetu ambaye ametoka kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, ambayo pia amekuja kutuchangia milioni 2 na tukamshukuru sana. Tumeongea naye pia na tumemweleza changamoto hili na ametuambia kwamba tunaweza tukafika Dodoma tukaonana naye, atatusaidia kuitatua hilo changamoto ili watu waweze kupata misaada na walengwa wafikiwe. Tatu na hivi. Lakini shida imetokea siku ya wiki ya pili tulifanikiwa kuwasaidia watu ambao walikuwa wako rumande na wamekamatwa, tuwasaidia kuwapatia dhamana. Sasa baada ya kuwapatia dhamana, sasa sijui ni nini, lakini watu wetu wakaambiwa kuanzia leo hamruhusiwi kuingia ndani kuwasaidia hawa watu, kwa sababu sisi tunawakamata, nyie mnawaachisha. Kwa hiyo tumeona ni jambo ambalo lilitushangaza sana, kwa sababu kila mtu ana haki ya kupata misaada ya kisheria. Lakini hadi leo tumewekwa nje, hatuwezi kumsaidia mtu. Kwa hiyo idadi ya watu inapungua na walengwa hawafikiwi. Kwa hiyo watu ambao wanakuja sasa kuchukua misaada ni wale ambao wana kesi za madai. Na ukiona kuna taasisi nyingi ambazo zinashughulika na kesi za madai. Kesi za jinai hakuna taasisi ambazo zinashughulika nazo. Sisi ni kati ya wachache sana ambao tunawasaidia hawa watu. Na sasa kuwekwa nje imekuwa ni changamoto. Tumeongea na hakimu mfawidhi na pia tumeongea na jaji mchaji wa Mahakama Kuu, lakini bado tunaona hatupewi ule msaada ambao tunataka. Kwa hiyo leo tumeona tumwalike waziri wa mambo ya ndani angalau tuongee naye pia, lakini bahati mbaya hakuweza kufika, lakini amefika mkurugenzi ambaye naye anadili na magereza. Kwa hiyo tumekaa naye na amenihakikishia kwamba ataenda atatusaidia na atatuita Dodoma tukae naye tumwelezee, na kwa sababu wao wanafanya kazi na mahakama Atawaita wale watu na ataangalia jinsi ya kusaidia.
Kwanza tunataka kuanza na kushukuru Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ametusanya hapo, ametuleta hapo, na tunashukuru leaders yetu ya nchi hii kwa sababu tumeweza kuja, kwa sababu wao wametupa permission na tunasanya hapo. Tunashukuru Utu Kwanza kwamba the cause plus the organizers of Utu Kwanza. Mr. Shahzada of Utu Kwanza is a friend of mine na ali motivate me last year. I participate in the 5-kilometer walk. I want to say kwa sababu wengine kama mimi mwili kubwa, sasa nilikuwa nataka kwamba last year nimeparticipate, Shahzada motivated me. So this year tumefanya nini? Tumehakikisha sisi kwa Meru, kampuni ya Meru, tunafanya edible oil, tunafanya petroleum na tunafanya logistics. Tume decide kwamba lazima tuparticipate kwenye hiyo, kwa sababu sio mimi tu tunataka motivation. Wote kuanza pump attendant, kuanza driver, kuanza dada, kuanza CEO, kuanza watu wote kwenye kampuni. Tulikuwa nataka kunipa opportunity kwa sababu tunajua kwamba if we want to make our clients happy, we first have to make our Meru family and our staff happy. Only then will our clients be happy. So we just thank all of you. We thank the media, we thank the organizers. Tunashukuru tu kwamba tumepata hiyo opportunity. We registered for 175 participants, but I think about 140 were able to come. That is because some of the people have to go to work. If everybody comes, then the work will stop also, because all our stations and most of our works are 24/7. Our petrol stations wanafungua 24/7. Sasa shift iko, sasa ndio wengine hawajaweza, lakini wamefanya registration na tunashukuru Utu Kwanza kwamba they allowed us to be part of this big event. Mikoa sijui kweli, lakini tuko all over, up country, down country. Tuko Mbeya, tuko Dodoma, tuko Arusha. Zamani kabisa tumeanza na Arusha. Headquarters tulianza na one petrol station, baba na mama walianza. Alafu sasa hivi I think we have over 50 petrol stations in Tanzania. And tunashukuru because the managers, the pump attendants, everybody's very, very happy to be with Meru. And we are also so blessed to have like over 500 people. And we are just happy that we are able to be together. And this is one of the reasons that we wanted to give the opportunity and have the opportunity so that you can see from the pictures that watu wetu wamefurahi sana.
Can you write your name, please?
My name?
And your title.